Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa uzima, mimi pamoja na wewe kuweza kusikia tena kutoka kwake kupitia mtumishi wake Dr. Elie. Tuko naye hapa tayari kama ambavyo Jimmy alisema, na tuko tayari kusikia, na mimi napenda nimkaribishe moja kwa moja ili tuweze kuongeza ufahamu wetu pia siku ya Jumapili ya leo. Karibu sana Dokta.
Asante brother.
Habari ya familia?
Salama na kwenu?
Kwetu ni salama kabisa. Habari ya tangu wiki iliyopita?
Bwana yu mwema, tunamshukuru Mungu tu wazima kabisa.
Karibu sana.
Asante brother.
Karibu sana.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Leo tunafungua chapter mpya katika Sifa Tukufu tukiongelea sekta ya usharika. Usharika ni utukufu wa mtu na ni sekta nyeti, kwani ndio sekta ya tatu, lakini ni nyeti mno. Tutaomba umakini na utulivu, unaweza uka take note if possible. Brother Sasali, awali ya yote tungeomba utusomee Mwanzo 5 mstari wa kwanza hadi 3.
Mwanzo 5:1 mpaka 3. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Mstari wa 3 naomba turudie kidogo.
Watatu. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, nadhani umesikiliza kwa kina na kwa umakini kwamba Adam alipozaa mtoto kwa aliyeitwa Seti, huyo mtoto alizaliwa kwa sura na mfano wake Adam. Sio sura na mfano wa Mungu, bali sura na mfano wake Adam.
Adam.
Mzazi yeyote unapozaa mtoto yule anakuwa sura na mfano wako. Ukiwa mbishi, tazama basi mtoto wako, utaona kwamba sura yake ana dalili za kumfanana mama, baba, na aweze kumfanana kamwe mzazi mmoja tu. Ni mjumuiko wa wazazi wawili. Muonekano ule, mfano ule, sura na mfano ni kutoka kwa wazazi. Adam yule wa kwanza aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Adam yeye alipozaa alimzaa mtoto, hawakuongelea Kain na Abel, tutaiongelea siku nyingine why, lakini Seti alikuwa sura na mfano wake Adam yule aliyemzaa baba yake na mama yake vile vile. Neno Adam maana yake mtu. Adam. Adam ni mtu, na mtu sio mwanaume au mwanamke. Mtu ni mwanaume na mwanamke kwa pamoja ndo mtu. I'm gonna say that again. Tuna confusion kubwa sana. Tunadhani mwanaume ndiye mtu anayeongelewa katika Bible. Mtazamo wa maandiko matakatifu, iwe Qur'ani, iwe Biblia, vitabu vitakatifu vyote vinavyoongelea mtu vinamaanisha mjumuiko wa mwanaume kwa mwanamke. Mwanaume mwanamke equals mtu katika taswira ya kibinadamu, kwani kushoto kulia, vya kike na vya kiume kwa pamoja ndio tumetengeneza set ya utu wetu kitaswira ama metaphor, mfano ule, kwani katika mtu kuna positive negative energy, katika mtu kuna giza, kuna nuru, katika mtu kuna kulia kushoto. You together on that? So basically Adam, kwa maana ya Adam na Hawa wote wawili, mwanaume na mwanamke, Mungu alipowaumba aliwaumba kwa sura na mfano wake Mungu. Lakini walipozaa wao, huyo mtoto alikuja kwa sura na mfano wa baba na mama yake.
Sawa.
Na unayetazama sasa hivi unajua sura na mfano wako, wewe ni sura na mfano wa baba na mama yako waliokuzaa. Na sisi tuliokaa hapa sasali Na mimi mwenyewe ni sura na mfano wa wazazi wetu. Jamii leo tuna shida kubwa sana katika utukufu kwa sekta ya usharika. Usharika, tunaweza tukauliza swali sasa, mbona wanatuambia masuala ya usharika? Neno usharika tumelipata kwa Kiswahili ili tuwe na tafsiri thabiti. Neno usharika ni parish kwa Kiingereza, parish. Parish inatokana na neno la Kifaransa, misingi yake 19th century, karne ya 19 ndio neno hili lilizaliwa. Parish ama usharika kwa Kiswahili ni zao la neno la Kifaransa paroche. Kwa Kilatino ni parokia. Nadhani wengine pia wanaongelea parokia, ila kwa Kigiriki ama Kiyunani wao wanaongelea paroikos. Paroikos inatupatia maana ya msingi katika falsafa zaidi, kwani neno paroikos maana yake neighbor, jirani, sifa tukufu kwa jirani. Twende mbali zaidi. Oikos kwa Kiyunani ama Kigiriki maana yake nearby dwelling, kuishi ama kukaa kwa karibu. Ndio maana usharika ni washarika washarika wa pale pale maeneo yale, kama tukisema Tabata, tukisema hapa Kinondoni, tukisema wapi, watu wa pale ndio wanashiriki, walio jirani ndio wanajumuika. Sasa sifa ya usharika kwa lugha nyepesi, mwingine anaweza kasema sifa ya kijamii. Sifa ya kijamii, are we together?
Yes.
Sifa ya kijamii, sifa ya jumuiya, kijumuiya. Kuna jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna jumuiya wa Tanzania, kuna jumuiya wa Afrika, kuna jumuiya, yani jumuiya walimwengu wa ulimwengu wao hapa tulipo. Yani sisi sote tuko katika jumuiya. Ina maana sifa tukufu katika usharika ni sifa, ndugu mtazamaji, inayoambatana na kushiriki kwetu na tulio nao na wale tunaoishi nao. Utukufu wa mtu unakwenda pia kwa msingi ya namna hiyo. Leo tutagusa part yake, sehemu yake ya kwanza. Sehemu yake ya kwanza inaongelea huduma, service. Adam alipomzaa Seti kwa sura na mfano wake Adam, Seti na Adam, manake Adam alionekana kwa Seti, kwa lugha nyepesi. Wazazi wengi leo, na unaona jamii ilivyo sasa hivi, tumejawa roho ya ubinafsi. Kila mmoja tunakuwa opportunist, yani ni watu wa kutafuta nafasi. Ukipata tu opportunity, umefanikiwa wewe, tosha. Watu wote wengine you don't give a damn. Na tunaona taswira hiyo sana katika uongozi wa kisiasa, uongozi wa kidini, uongozi wa sehemu zozote zile. Utakuta watu tunalalamikia ukabila, tunalalamikia ubaguzi, dini na kadhalika.
Dini.
Haya yote yameanzia katika sekta ya service ama huduma inayorithiwa kwa kupewa sura na mfano, relation iliyopo kati ya wazazi na wana. Taswira hiyo kikosewa tu, huduma inapotea, kwani hatuwezi kufanya ipasavyo huduma tusipojifunza kudumisha. Na utadumishaje usipozingatia taswira thabiti kwa vyanzo na kadhalika? Zamani tulikuwa tunaishi tukitegemea maji kutoka kwenye chemchem. Wanavijiji mnaotizama sasa hivi mnakumbuka tulivyokuwa bado vijijini. Wanakijiji wote wana wajibu kukinga, kutunza chanzo cha maji, kuhakikisha ni safi, kwani tunakunywa yale, tunakula yale.
Cha maji.
Kulikuwa na distance fulani ya watu kwenda kufua, na walikuwa wanakwepa watu wasifue kabla ya sehemu ya kuchota maji ya kunywa.
Ni wajibu wa watu wote kutunza chanzo.
Chanzo.
Are we together?
Yeah.
Now, ndugu mtazamaji, watu wengi tunakwenda vizuri, tumetukuka katika uhusiano wetu na Mungu, tumetukuka katika business, lakini ukifeli katika usharika, katika jumuiya ya binadamu, katika jumuiya ya majirani, katika jumuiya ya wafanyakazi wenzako wale unaoishi nao, katika jumuiya ya Watanzania, Waafrika, wa Kenya, Waganda, wa Nyarwanda, yani you name it, popote pale ulipo, ukifeli kuishi na jumuiya ya watu ulio nao, utukufu wako utakuwa na hitilafu kali. Ni kama triangle imekosa pembe moja, ni breach kali mno, na uwezi kamwe kumudu maisha yenye amani, yenye utulivu, yasiyo na pressure, yenye kuwa na balance ama uwiano, endapo hali itakuwa tete katika sekta ya usharika. Mashabiki wote tumeona watazamaji wa mpira kama Sam Sasali, pia unapenda unaangalia mpira.
Yes.
Wakati wa watu walikuwa quarantined, ilitakiwa watu wasiende uwanjani na kadhalika.
Uwanjani.
Viwanja vilikuwa vitupu wakati wamerudi. Wachezaji walikuwa wa perform kama siku zote.
Kabisa.
Manake uwepo wa mashabiki unaongeza uwezo wao wa kucheza vyema, kwa sababu wakati wote ukiwa unajua kwamba somebody is watching, ambaye sio mimi, mtu mwingine anatizama, unapata nguvu ya kwenda tofauti.
Ulikuwa unaongeza bora. Kabisa. Ah. It's psychological.
Absolutely.
Okay.
Na ndipo tulipo sasa hivi, sifa tukufu katika usharika.
Na usharika.
Leo watu wana masoftware na nani vitu vingi, sisi wengine old fashioned hatuna sana. Watu wana ma Instagram, YouTube, Facebook, sio mbaya, lakini kuna mtu ambaye yuko leading, ambaye wewe unakwenda kumtizama, ambaye wewe unamfuata huyo mtu, na yeye wewe ambaye unafuatwa unakuwa unajisikia kwa sababu unafuatwa. Wale watu wako muhimu sana katika dunia. Ndugu mtazamaji, viumbe vyote relationship tulio nao na wao ni relationship ambao ni thabiti, kwani sote tuna relate. Sote tuna relate. Lakini tatizo linatokea wapi? Watu tunalalamikia ubinafsi, huyu hapa ameweka washikaji tu, watu wake tu ndio kajaza hapo, kabila lake tu na kadhalika.
Ndio.
Tatizo linatokea wapi? Ndugu mzazi, hapa naongea sasa kama mtaalamu wa saikolojia na falsafa pamoja na theolojia. Tudumuishe vyote vitatu hapo.
Vyote vitatu. Triangle ikae sawa.
Thank you. Mzazi wakati wowote analenga au analenga kujiona au la kwa mtoto wake,
Kujiona au la.
au la, analenga kujiona au la.
Au la.
Kuna wazazi ambao hataki kumuona, kujiona yeye kwa mtoto wake, kwani maisha aliyoyaishi yani balaa. Sitaki kuona mwanangu yuko kama mimi hivi.
Anapitia.
Na mzazi yoyote analenga mtoto wake. Kuna wengine wanalenga watoto wafanikiwe zaidi yao wao wazazi, na kuna wazazi ambao anataka ajione kwa mtoto wake, asipojiona, kuna wengine wanalalamikia DNA, anataka DNA test ili ahakikishe kwamba huyu ni mtoto wake au la, ajione.
Ajione.
Lakini fuata inavyokwenda, watoto hawalengi kujiona kwa wazazi. Usharika unaanzia hapa, tunaongelea service, huduma, katika pembe ya kwanza ndani ya triangle.
Yes. Triangle.
Watoto hawalengi kujiona kwa wazazi, watoto wanawaona wazazi, wanalenga kuwaona wazazi.
Si kujiona. Okay. Vijana wanalenga kuona wazazi, na wazazi wanataka kuona wazazi, ila wazazi wanataka kujiona kwa la.
Kujiona au la.
Au la, kutokana na alivyoyapitia.
Yes.
Ah, okay.
Yes, mzazi analenga kujiona au la ndani ya mtoto wake, lakini mtoto yeye halengi kujiona kwa mzazi, analenga kumuona mzazi.
Yes. Ndio. Kumuona mzazi. Yeah. Tuko sawa.
Tuko sambamba? Tukae sasa hapo. Angalia jamii, ndugu, hatuhamasishi watu kuvuruga. Lengo letu kujenga hadi mwisho, tutakuwa twajenga tu bila upendeleo, bila fanaticism ya aina yoyote ile. Wazazi wengi leo na makundi yote na serikali zetu na kadhalika, tunawahimiza wazazi wa focus attention yao kujali watoto, kuwapeleka shule, kuwabeba kama mzigo wao. Ulimzaa wewe, inabidi umwajibikie. Yani mzazi anahesabika kama sponsor
Kwa mtoto.
kwa mtoto, na mtoto anajua nikiwa na mzazi majibu yote yanapatikana. Tunaandika hadi vitabu, tufate kwa umakini ndugu mtazamaji. Tumeandika hadi vitabu na mifumo yetu yote tumesema mzazi inabidi wewe umwajibikie mtoto maisha yake, umbebe kwa uzito wote, lakini hatumwambie mtoto inabidi akae vipi na mzazi. Attention yetu kali inakwenda kuwekeza kwa mtoto, kumjaza mtoto, tukiwa tunalenga jamii iwe njema, jamii iwe bora, tunajaza kwa watoto tuliowazaa.
Ndio.
Na conflict mojawapo katika kusambaratika kwa ndoa ni watoto. Ndizo sababu zinazotajwa, kama sio sex ni kichumi, sio kifedha ni watoto. Yani conflict inakuwa hapo. Na ndio maana baada ya hapo watu wanalalamikia watagawanyaje mali, watu wanalalamikia nani atachukua custody, nani atashikilia watoto.
Ndio.
Sasa matatizo yote yako hapo katika jamii ya tunakoishi sisi.
Ndio.
Lengo letu kuu ni kupeleka kwa mtoto, kumpeleka shule, kumvalisha, kumtake care hadi mwisho wa maisha yake.
Ndio.
Mzazi ana focus attention namna hiyo, na uondokapo dunia huyo mtoto anabaki hajajua namna ya kuwa na huduma, kuwa mhudumu katika dunia. Naomba tusikize kwa kina. Mzazi kamwe mtoto hatajiona kwako, lengo lake ni kukuona tu. Sasa kama wewe ulikuwa na invest kwake kwa ukamilifu wote bila kujali yeye inabidi ureflect vipi kwa mtazamo, umemvuruga katika sifa tukufu ya usharika. Huyo mtoto atakapozaa na yeye atapeleka attention hivyo hivyo kwa watoto wake bila kujali yeye angalipenda mtoto wake amuoneje.
Okay.
Sijasema usimhudumie mtoto.
Ndio.
Sisi sote tulioko hapa ni watoto, tumezaliwa na wazazi.
Ndio.
Wengine Mungu ameisha wapumzisha, lakini familia haiwezi kuisha. Kuna baadhi katika memba wa familia ambao wapo, hata mmoja atapatikana. Labda kosa lilipatikana, lilianzia pia pale baba yenu mzazi alikuwa na focus attention kwenu watoto wake, na mama yenu mzazi alikuwa na focus attention yake kwa nini watoto mliozaliwa naye, badala ya kujali familia. Kisa ni haya tunayoyaongelea hapa. Ndugu, ukipoteza sifa hizo, hata kinga zako kimila na desturi inapotea. Tunavyosema masuala ya kichawi, wachawi wamemroga na kadhalika. Ndugu, kuna link wakati wowote. Uwezi ukarogwa bila link, na uwezo ukalindwa bila link, uwezo ukapiga simu pasipo na mtandao. Watu ambao wako safer ni wale ambao wamekaa mkao wa network ya kwao inafanya kazi, na hiyo hali inaondoa ukabila badala ya kudumisha ukabila
Sawa. Sawa. Kwenye jamii yetu,
kwa dunia nzima, katika jamii.
dunia nzima.
Ndugu mtazamaji, mzazi mwenzangu, mwana mwenzangu, mtoto mwenzetu, mzazi, huduma ni mfano kwanza. Ukiona serikali inaendelea, ukiona ofisi inaendelea, Elewa ya kwamba walio chini ya mamlaka ya wote wanamwajibikia bila yeye kuwalazimisha.
Ni kweli.
Ikiwa rais wa nchi anawalazimisha watendaji kufanya kazi, anawahimiza kila leo, kuna anguko mbele. Inabidi wahudumu wote wawe na uwezo wa kuendeleza. Mtoto ni mhudumu kwa mzazi,
Ndio.
mzazi ni kiongozi kwa mtoto.
Sawa.
Are we together on that?
Very.
So mtoto ni mhudumu, mhudumu ndiye anayedumisha.
Ndio.
Hata anayefanya Sasali, jina Sasali liendelee ni wewe Sasali ulioko hapa, ni mtoto wa Sasali wewe, na baba aliyekuzaa, baba yetu mzazi, alilifanya jina Sasali kuendelezwa, na wewe unaliendeleza hilo jina, mtoto wako ataendeleza, maana yake atadumisha. Mtoto amezaliwa ili adumishe vizazi, na kudumisha vizazi inabidi ajifunze kuendeleza bila yeye kulazimishwa na mzazi. Ukiwa unawahimiza watoto wako wamkumbuke bibi yao, ukiwa unawahimiza watoto waende kutembelea shangazi zao, manake tatizo lipo tayari katika familia.
Kwani wakati anachohimiza ni yale yanayokusudiwa, yaani anayoyahimiza yeye mzazi kwa labda kwa mtoto yoyote ni kwa ajili ya jamii yao.
Sorry? Yeah. Mm-hmm. Yeah. Anachofanya jambo lile ni sahihi, lakini hao ni kosa.
Okay. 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 Hapo nimeelewa.
Kumbuka Sasali brother, ndugu mtazamaji, kumbuka kama umezaliwa enzi za nyuma kidogo, utakuta IQ ya watu ilikuwa juu kuliko sasa hivi. Sasa hivi watu wanakalili, anapata A plus A shule, lakini anakalili. Akitoka katika jamii kuanza kuishi kwa kuhariri sasa hawezi, kwa akili za kwake mwenyewe hana. Shule tunakalili, duniani katika jamii tuna hariri.
Hariri.
Tuko sambamba?
Ndio.
Ilikuwa mwenyewe unajihimiza kwenda kumtembelea shangazi. Baba anaweza akakutuma labda hamasa ni ya kwako mwenyewe.
Hamasa ni ya kwako.
Why tulifanya hivyo? Kwa sababu wazazi wetu walijua kwamba bila kujua labda, lakini ndivyo ilivyo kisaikolojia. Mzazi anajua kwamba mtoto hataki kuwa kama yeye, lakini anamwangalia, anamuona. Manake pitch perfect kwa mtoto, mzazi wake. Mambo yote mzazi unaofanya mtoto anavyokuwa ataweza kukujaji baadaye, lakini akiwa bado mdogo, mambo yote unaofanya ndio perfect. Kama wewe baba unamtembelea shangazi, unatembea, unakwenda na yeye badala ya kumwambia aende, unakwenda na yeye, unakwenda kumtembelea shangazi, unafanya hiki na kile, mtoto atakwenda kwa shangazi pasipo ridhaa yako mzazi. Lakini ukianza kuwahimiza, nenda ukamwone kaka, nenda, utakapozeeka utakuwa peke yako, hakuna mtoto wa kukutembelea.
Kuna tatizo tayari.
Kwani mzazi anachotarajia ni kuona tu watoto wake wanafanikiwa. Kiukweli watoto hawana uwezo wa kurudisha 100% na wanachotakiwa kurudisha.
Ndio.
Nitakupa mfano. Kuna mataifa kimataifa, kuna wawili ambao ni matajiri na there is no doubt about it. Waarabu, Wayahudi ni matajiri. Hao watu familia kwao ni nambari 1.
Waarabu na Wayahudi
Wayahudi familia kwao ni nambari 1.
namba 1.
Undugu ni nambari 1. Ushirikiano ni nambari 1. Ndio maana dunia nzima ukitembea, Muislamu yoyote anayeitwa Muislamu akienda msikitini, imam atampokea. Umepata hiyo? Tofauti na Kikristo kuna madhehebu mbalimbali, yani usipokuwa dhehebu hili uwezo kula meza ya Bwana, wakati maandiko matakatifu ni yale yale mnaotumia.
Yale yale meza ni ile ile.
Mseme tu kwamba mikate haitatosha. Badala unaona sasa wanasema sacramento sijui nini, tumeweka mavikwazo vikwazo tu vya kisiasa vya kibinadamu, lakini undugu yeyote yule ni ndugu yako, kama tulivyo katika dunia hii.
Ubaguzi ni zana ya kishetani haswa, na ubaguzi unafanya kazi hadi kwenye masehemu tunaoita takatifu. Utakuta maskini anatengwa, tajiri anasaminika.
Ubaguzi huo.
Attention unaopeleka wewe kiongozi hata wa dini kwa tajiri una attention hadi unamuota kwenye ndoto, lakini maskini hata utaki aingie kwenye ndoto, unaona ni shetani. Ubaguzi wowote kwa sababu hatuelewi thamani ya watu walio karibu na sisi, hata wale ambao hawana uwezo wa kutufanyia chochote tutaifikia, lakini kuwepo kwao ni muhimu mno. You get that?
Yeah.
So now, ndugu mtazamaji, kimsingi mtoto anapaswa kujiona, anapaswa kumuona mzazi, ila mzazi analenga kujiona au la kwa mtoto wake. Nini kifanyike tofauti na jamii ya leo? Wazazi wengi tuna pay attention kuwalisha watoto wetu, kuwapeleka shule, tunahakikisha kwamba wameinuka, tunahakikisha tunawapa privilege kwa mambo yote wanaotaka. Mwisho wa siku tunaanza kuwadekeza, tunawadekeza. Na hapo utakuta kelele kutoka serikali, kutoka katika jamii na kadhalika. Na mwisho wa siku kelele tena, ubinafsi umezidi, upendeleo na kadhalika. Yale yote yanaanzia katika jamii. Hata ile hali ya mwanamke kuwa marginalized ilianzia wapi? Katika jamii, katika usharika. Tuko sambamba?
Kabisa.
Sasa hivi tuna strive kuweka vyeo wawe na mwanamama na mwanababa, vyeo viwe sawa, vibalance.
Vibalance.
Lakini mtazamo je? Inabidi tu balance mtazamo kwanza. Mwanaume yeyote aelewe kwamba mwanamke ni mtu kama mimi, lakini kiumbe cha kike. Mimi ni kiumbe cha kiume, ila pasipo yeye mimi sio mtu, ni kiumbe. Pasipo mimi yeye sio mtu, ni kiumbe. Tukijumuika sote kwa pamoja ndo tuna form mtu. Mitazamo hiyo ilianza katika usharika. Watoto walikuwa wanaona baba anavyomtreat mama. Tuko sambamba?
Kabisa.
Sasa kina baba walikuwa na nguvu ya misuli, walikuwa na kani. Mama alikuwa na nguvu kifikra. Kwani kwa sisi wawili mwanaume na mwanamke, mwenye nguvu ni mwanamke, tusidanganyane. Ndio maana abeba mimba yeye. Wewe kubeba mtoto tu muda mrefu ni uzito, lakini mama akimbeba mtoto wake ampakata tu. You see, mwenye nguvu ni mama. Sasa wakina baba walikuwa na kani, misuli, anaweza karusha ngumi. Sasa sisi ndio tulianza masuala ya mavyama, makundi ya masiasa, vitu kama hivyo, kupigana, kuua. Wanawake hawakuwa ndani, walikuwa na upole wao tu. Tuko sambamba hapo?
Kabisa.
Ndio maana neno upole ni neno la kike.
Upole.
Upole ni la kike. Na mwanamama yote unayotizama sasa hivi, ukitaka kuwa sexy, achana na makelele za kuvaa, kujipodoa, sijui, uwe mpole tu. Upole ni sexy. Mvuto unatengenezwa na upole wa mtu.
Sio makelele makelele kuvaa.
Sio makelele makelele, unavaa, una Kiingereza kirefu, unakacha watu tamaa. So wewe mitazamo wakina baba walivyokuwa wanaonyesha watoto wao, mama yukoje? Yuko kitandani, yuko chumbani, yuko jikoni, anafua, anapika. Watoto wanabaki na picha hiyo, taswira inaendelea katika jamii. Nani alisema kwamba mwanamke ndiye inabidi apike? Kwani chef wazuri kwa mapishi? Ndugu, tusidanganyane.
Twende mahotelini.
Najua labda wewe ni mshika dini, ulizaliwa ukujua dini gani wazazi wanayo, ulikwenda kwa sababu wazazi walikupeleka, haijaandikwa kwenye damu. Tusidanganyane kabisa, kwa sababu kama mtu alikuwa anazaliwa na dini, basi asifundishwe chochote, atajua mwenyewe.
Atajua tu.
Ulicho kitu ambacho ni innate, you don't need to learn about it.
Automatically.
Hakuna aliyetufundisha kulia, ndio maana tumezaliwa hivyo, tumezaliwa na uwezo huo. So tulifuatisha kama wazazi walivyokuwa wanafanya. Mama alikuwa anachukuliwa vipi na wewe unachukulia mume wako vipi vis-a-vis na mtazamo uliokuwa nayo kwa wazazi wako. Kwa hiyo sifa katika usharika, watu wengi tunaanguka hapo vibaya mno. You see that? So basically ilikuwa mama ndio anapika, mama ndio anafua, mama ndio anafanya hiki. Kwa hiyo mwanaume yeye anatafuta hela, anakuja analeta hela, mwanamke apike. Kumbe zamani alikuwa hela haijaanza.
Haikuwepo hivyo.
Barter trade ndio ilikuwa inafanyika. Hela haikuwepo. Hela imekuja baadaye. Na neno money Imepewa kwa jina la mwanamke. Pesa ni neno la kike, money. You see that? So basically hata trader yenyewe, nakwambia brother, kuna mambo mengi tuwe tunatengeneza pia segment ndogo ndogo, sio somo ndefu, fupi tu, tunaacha ujumbe kujenga jamii. Watu walimnyima hata mwanamke asipige kura ili wamtame. Umeona mambo yaliyokuwa mabovu na jamii kaendelea kuharibika. Mwanaume akatengeneza gari, mwanamke anatengeneza wiper. Mwanaume anatengeneza risasi ya kuua, mwanamke anatengeneza Kevlar, bulletproof. Manake lengo lake kuprotect, kulinda kama anavyotutunza tumboni. Hatuko hapa kushusha wakina baba, sisi wenyewe kina baba, lakini tunasisitiza kwamba tuko sawa. Tutafunga ukurasa. Naona kwa leo, naona kwa leo tunafunga ukurasa, ametupa signal.
Kwa leo
Nilikuwa nafikiri tuna ample time. Niliwahi na brother Jimmy leo hajakuwepo, yeye ndio ametuma ujumbe. Sasa tunafunga ukurasa kwa kusema tutaendelea panapo majaliwa next week. Hapo hapo mzazi mtoto, mtoto jifunze kumuona mzazi wako. Usimchukulie mzazi kama sponsor. Na enyi kina mama mnaowaonyesha watoto wenu kwamba baba ndiye sponsor, na sisi walimu tunaohimiza watu kwamba baba inabidi afanye kazi hizo. Kwa kusema tu hivyo tunapunguza thamani ya mama, kwani mama waliokwenda shule ni wengi. Kuna mama wenye kipato zaidi ya waume zao ni wengi. Katika ndoa watu wanatengeneza uwiano, ndio maana ya marriage. Mwanaume asipoweza mwanamke anaweza, mwanamke asipoweza mwanaume anaweza. Watoto inabidi waelewe kwamba wazazi ni mfano kwao. Mambo yote unayotarajia kuendeleza kwa watoto wako usiwapelekee, ufanye. Ukitaka wadumu katika usharika na undugu, uwe unashiriki vyema na mke wako na mume wako. Wazazi ambao mmetengana na waume na wake zenu, mmetengana nyinyi, lakini watoto wale ni ishara ya mwili mmoja kwenu. Hakikisheni aumkashifu mwenzako kwa yule mtoto na unamsukuma kwa mzazi mwenzako, kwani mtoto anayelelewa na mzazi mmoja amekuwa na mlemavu, ataelemewa na mzigo wa maisha, kwani mtoto yote aliyezaliwa ni baba na mama yake. Mahakama imewatenganisha, lakini hajakata watoto kati, bado wanapumua, wanawakilisha. Tunzeni conflict yenu, mahusiano yenu ya kufanikiwa, kubali kwamba tulifeli, na utakapoolewa tena, utakapooa tena, utaenda vizuri ukikwepa kasoro zako, badala ya kuleta lawama endelevu. Ila watoto wanakuangalia, na mtoto mzazi anataka ajione au la ndani mwako. Tumefika mwisho kwa leo. Ndugu mtazamaji, asante kwa kututazama. Bwana Mungu ibariki Afrika na uongozi wetu wote, ubariki Tanzania na uongozi wetu, udumishi amani, uhuru na undugu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wetu. Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu wote. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
watoto wetu yale wanayoyaona kwetu pengine hatujui kama wanayaona, lakini ukweli kwamba huwa wanaona. Nimekuwa nikiendesha gari nikiwa na mtoto wangu, tuko pamoja, wakija gari wadogo kuja kwenye madirisha wale, tunauza sina nini, nilikuwa kaenda kufukuza. Ai. Kumbe mwanangu huwa alikuwa anaona. Sasa kuna siku tunaendesha, tumefika Mwenge, tumepaki, wakawa wamekuja, mtoto akawapandisha vioo, anawafukuza. Sikutaka kujiona kwenye hicho, nikaanza kumkataza. Usiwafukuze, wasikilize, ambie sina hela. Sasa mbona wewe huwa uwasikilizi? Mbona wewe huwa uwaambie huna hela? Tangu siku ile sikutamani hiyo nijione, naye pia awe nayo. Kwa hiyo nikajitahidi sana, Kama kitu sina uwezo nacho, kama yupo nakuta na smile, naambia bwana, leo sina hela, sina cha kununua. Nawashukuru, wanapita. Kwa sababu nilikuwa nawaza huyu akiendelea hivi, kuna siku atakuja kupiga makofi. Watoto wetu wanatuona, tuwaoneshe ndugu zao. Sisi hatuko peke yetu, wazazi wa siku hizi. Usimwonyeshe tu mtoto baga, pizza, nyama choma, muoneshe na ugali, muonyeshe na choo cha kuchutama, kwa sababu kuna maisha mengine ambayo sio ya kwetu, tunawaigilizia kuliko uhalisia. Ndugu zetu wote hawako hivyo. Waonyeshe shangazi zake, waonyeshe binamu zake, waonyeshe kazini zake, wawaone, ili siku akikutana huko hajue huyu ni ndugu katika damu ya baba yangu. Sehemu nyingine tukutane tena next week. Somo la leo nimelibeba kama lilivyo kwenda kulitafakari. Usharika.